Kawa furaha kubwa sana bwana, mlipiga kelele, tunaona mechi imepangiwa tarehe, mechi inapigwa tarehe 25.
Kama kawaida, yaani furaha kubwa sana wananchi.
Katika malalamiko yenu, kesho mechi hakuna. Katika malalamiko yenu hayo hayo, miongoni mwa yale manne tumeanza kushuhudia bodi ya ligi watu wakisepa taratibu. Lete maneno.
Mimi nadhani sisi kama wanayanga kiujumla, mashabiki, wanachama, wapenzi, tuna furaha kubwa sana kwa sababu kile ambacho kwamba tunakililia kimefanikiwa. Namba moja, tulisema tarehe 15 hakuna mchezo, mchezo kweli hakuna. Namba mbili, kuna maelezo ambayo tuliyapeleka TFF na bodi ya ligi kwamba hatutocheza mechi yote ya ligi kuu mpaka viongozi wajiuzuru wale ambao tuliwataja. Lakini mpaka kufikia jana, mpaka kufikia majira ya saa 1 saa 2 tukapata taarifa viongozi wawili wale ambao tuliwataja kwa majina wameshaondoka. Kwa hiyo kama Yanga tunasema tumefanikiwa katika kipengele kimoja, kipengele cha pili, bado kipengele namba 3, ili yale matakwa yetu kama Yanga Afrika yamekwenda sawa kama tulivyopanga. Nadhani sisi kama Yanga tumeonyesha kwamba ni klabu ambayo tukiwa tuna msimamo wetu tunasimamia kile ambacho tunachokiamini. Na yeye tuliamua sisi kama Yanga tunakuamua kushirikisha klabu yoyote, kwa sababu kuwashirikisha vilabu vingine walikuwa wangalitusumbua. Unajua vikao ambavyo tulikuwa tunakaa sisi Yanga, watu wengi walikuwa tunaona kama sisi tunazuga yani kwamba kama hatuna tunachokifanya. Tunaitisha kikao, tunaongea, mtu anakuja mchambuzi anakuambia kile kikao kile hakina katiba sijui nini, wale wachambuzi machawa machawa. Tukaambia subirini, sisi tunamaanisha, tumemaanisha. Kilichotokea jana sio umekiona wewe mwenyewe. Mechi imesogezwa mbele, Yanga ushindi wetu tumeshinda kwa mara ya kwanza. Yaani jana tumeshinda, tunaongoza. Ile mechi ambayo tumeongoza 1-0, 2-1, bora leo tukapiga 5, watu tumechukua chuma 6. Yaani jana wamechukua chuma 6-0 kabisa. La mwisho la mzuri labda nikwambie kwamba sisi ndio tukwambieni kwamba sisi tuna viongozi bora. Kwa sababu viongozi wetu walikuwa tayari walishasimama kwamba hii mechi hatutoicheza kwa namna yoyote. Na ndio maana viongozi wetu waliongea kauli moja tu, hatutambui mchezo namba 184 katika tarehe hizo ambazo mlizopanga tarehe 15. Hukumsikia kiongozi wa Yanga anaongea tena. Rais wa klabu kawa anafanya majukumu yake, sisi wanachama hapa tukwenda kusema hapa anatakiwa tujibu, tunajibu. Mpaka siku ya mwisho ndio kikao cha mwisho nilikwambia Mula, nilikwambia mechi ya Simba na Yanga tarehe 15 haipo. Lakini kuna baadhi watu wanasema wale wasee Yanga bana wale wanachekesha. Mwisho wa siku mechi ipo haipo?
Hamna.
Mechi hamna. Sasa nikwambie sisi Yanga ndo ambao nilikwambia siku moja ambao sisi mchini tunaweza kunyosha mambo. Labda nikukumbushe kitu kimoja ambacho wewe labda sio umekisahau. Sisi Yanga ndio klabu ambayo tuligombea kucheza mchezo wa klabu bingwa, mchezo wa klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati saa 8 kama unakumbuka. Ulikuwa baina ya Simba na Yanga. Simba tukawaambia Simba, sisi na Yanga klabu kubwa, haya mashindano ya CAF ya Kagame tuseme cheze saa 8 na kama saa 8 tuongeze fedha. Umeelewa? Tukubaliana watu gome ile mchezo. Mwisho wa siku Makolo wakapeleka timu, sisi hatukupeleka timu. Tukafungiwa miaka 3 kama unakumbuka. Hawa Simba sisi tulikuwa nao katika mashindano ya nini? Tulikuwa nao katika mkataba wa nani hawa? Wa Azamu. Tuliwaambia jamani, Azamu sisi na Simba na Yanga sisi brandi kubwa. Tusichukue fedha ambazo sisi kwetu sisi Simba na Yanga hazitufai. Simba akaenda kuchukua kama unakumbuka. Kipindi kile Yanga na rais wetu na tuna mwenyekiti Manji, tukazigomea zile fedha. Sasa niliwaambia huu mkataba tusiingie kichwa kichwa tu. Sasa hili tukasema tunalivaa bomu peke yetu. Tukasema hili la bodi ya ligi tunalivaa Yanga peke yetu, kwa sababu tukiwashirikisha hawa inaonekana klabu ambayo haina msimamo. Kwanza viongozi wake hawajui nini wanachokifanya. Na ndio maana juzi wameandika barua mechi ikibadilishwa tarehe 15 tucheze tena. Ndio tunashangaa mpaka sasa hivi mechi sasa kwa mbele, lakini hana barua nyingine yote ambayo wanaizungumza. Hatujajua wamekubali kucheza au vipi. Sababu sisi tumesema hii haina kipengele, tunacheza. Tarehe 20 tunacheza. Je, wenzetu tunajua mpaka sasa hivi ile barua yao wataikana?
Vipi, mshapewa mzigo wenu?
Mzigo ile kategori ya pili ile. Yaani mgogoro wa TFF na Yanga ulianzia kwenye mchezo namba 184 ambao utakuwa tarehe 8 mwezi Machi. Huo ndio mgogoro mkubwa. Tukasema ikiendelea hivi hata mchezo wa fainali wa CRDB hatutocheza mpaka tupewe hela yetu, kipengele cha pili. Kwa hapo tunazungumzia dabi ya tarehe 8. Kwa hiyo dabi ya tarehe 8 haina kipengele.
Na ndio maana afisa habari wetu Ally Kamwe mpaka kufikia jana ameshaanza kutangaza mechi ambazo zilizobaki. Alikuwa anasema mechi hizi mbili, lakini alikwambia mechi ngapi? Tatu, ya nne ya fainali. Ndio maana kila jambo limekwisha. Alafu shehe, kila mmoja aliitwa kwa muda wake kule ndani kujieleza kwa mama. Kila mmoja aliitwa kwa muda wake. Wewe, kila mmoja aliitwa kwa muda wake. Nyinyi Yanga mnasema mchezi mechi kwa sababu gani? Tukamwambia mama kila ambacho tunachokiamini, kila tunachokuwa tunakizungumza hiko. Wakaitwa wazee wale, mimi naitwa wazee, hivi yule mzee sio anafanya nini? Sijui ndio yule mzee nani naye tulichoka kweli. Yule mzee wa Sengeli jana sasa anafanya ile. Lakini kambulia maji ikulu yeye. Kwa hiyo pale kilichofanyika kwamba mama amesikiliza huku na huku akawaambia, hapa mimi kama mama yenu, nyinyi Yanga nyinyi, nendeni mkacheze mechi. Hawa mwenyewe wasema amke asubuhi hawa. Hawa asubuhi wote waamke kwa sababu inaonekana moja kwa moja ameharibu hawa. Baada ya kutoka ile taarifa, Makola alishangilia sana kuambia Yanga. Vipi? Mnacheza? Washajiuzulu kwa Barisu Bulini. Ilifika saa 3 ile mshike mshike inatokea nini? Wakasikia tu wasikia Steven Mguto na Almas Kasongo chali. Baada ya pale Makolo wote matumbo yakaingia maji. Yaani Makolo matumbo baya yakaingia maji yakaunguruma tu. Yaani kama tumbo la kuunguruma ile. Unaona? Kwa sababu wao walijua ile mechi inavyosogezwa mbele kwamba inachezwa kama ilivyo. Almas Kasongo atakuwepo, Mguto atakuwepo. Kumbe sivyo. Kumbe vile vitu vilikuwa vinaachiwa kwa wakati, vinaachiwa kwa wakati. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba viongozi wetu walikamatia pale ambapo sisi mashabiki wa Yanga na wanachama tunapataka.
Kwa hiyo unataka useme hivi vikao vyote vinavyoendelea vya chini chini kwamba wamesurpriseiwa.
Makolo hao wajiaminisha uongo. Yaani hao kwa wajua kwamba Yanga hawezi kushinda ile bato. Wao walikuwa na imani kwamba Yanga walijua kweli kesho hawaendi kucheza mechi. Wao wakajua kwa sababu TFF na bodi ya ligi ipo mikononi kwao, wakajua sisi tutapewa vile nini pointi. Kwa sababu baada ya kusikia ile mechi imesogezwa, furaha alikuwa nayo kidogo kwamba Yanga sio wameshinda, kwa sababu wale tumesema wajiuzuru hawajiuzuru, wakaona fresh. Waliposikia sasa bana wamejiuzuru, wakaona oho, kumbe matakwa ya Yanga hapa anafanywa kazi. Ndio akatoka yule msemaji wao Sogolea akasema, oh, basi hao wanachaguliwa na sisi watufanyie favor, tuonee. Umeona? Au hujaiona ile? Wanauliza, kumbe hao walikuwa wanafanyia favor na viongozi ambao walijiuzuru. Na ndio maana sisi tulikuwa wakali kama pilipili ndogo. Kumbe inaonekana kabisa kwamba wale vyote wanapata favor kutoka kwa viongozi ambao waliokuwepo, kwa sababu kwa wapate favor wasingesema oh, basi hao viongozi waliokuja na sisi wasitupe mkono. Maana yake ni nini? Kuna sehemu walikamatia wale. Sasa sehemu watu wameweka pembeni, ndio wanasema Yanga dabi haina kipengele. Tena Azam wabadilisha haraka ile tangazo. Wale kama ile mara ya kwanza la Machi 8, hii dabi haina kipengele.
Mnaenda kucheza ligi, lakini ligi hii ambayo mnaenda kucheza haina uongozi, watu ambao wanaisimamia ligi hii. Inatoa tafsiri gani? Kwa sababu bodi ya ligi imekufa kikanuni baada ya kukosa mwenyekiti tu.
Na ndio maana hivyo unajua, ndio maana hapa Kidau anapona hapa. Ukimfumua yule Kidau maana yake TFF maana yake inakuwa nyanga nyanga. Na nadhani ndio maana hapo Kidau amepona kwa sababu akiondoka na huyu na maana mpira wenyewe utayumba. Kwa hiyo inaonekana huyu ameambiwa amalizie palipobaki hapa hizo mechi tatu, afu baadaye naye aachie. Kwa sababu mtendaji mkuu wa TFF akiwepo atakava ile nafasi ya katibu mkuu ambaye mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Lakini tukalimfumua na huyu, maana yake TFF pale kuna nyanga nyanga. Sasa kama kwenye maelezo Yanga amekubali kidogo kwamba huyu kidogo apumue hizo mechi tatu afu baadaye alibwage. Lakini na imani yule maisha pale hana, kwa sababu nenda wale wale. Yule ana kikundi cha marefa yule. Kwa hiyo na imani yule kikundi cha marefa sasa hivi cha moto. Yule Kidau yule ana kikundi cha marefa na anachokifuga yule. Na ndio maana kuta ligi mzima amefungia refa mmoja tu. Lakini madudu mengi. Au hujaona kwa madudu mengi msimu huu. Lakini refa alifungiwa mmoja tu mpaka sasa hivi.
Elisasi.
Baada Singida kutia neno pale. Bila hivyo alikuwa anapita yule. Kuna maana swala kinachoendelea basi anakiona kizuri. Kwa hiyo anachoendelea mlaki sio kizuri, lakini yeye anakiona kizuri. Ndio maana inaonekana yeye ameacha kidogo kwa sababu tumalizie msimu, ukisha msimu naye akae pembeni, tuanze msimu mpya.